Mtazamaji mpendwa, sasa hivi tukiwa katika maeneo ya CBD, inaonekana kuwa hali imekuwa mbaya mno chinzi venye Eric Omondi pamoja na Mheshimiwa Rigathi Gachagua walipotangaza kuwa maandamano yatakuwa siku ya Jumatatu. Nami naendelea kukupasha kila jidihati au tuseme vile kunaendelea. Hali kwa leo sio kawaida chinzi unavyoangalia hapa, tuko katika eneo la Kitengela, unaona mambo yamechemka mno. Haswa hakuna gari lolote ambalo linakubaliwa kupita katika eneo hili, haswa kama ni private peke yake au basi la shule ndilo linakubalika kupita katika eneo hili kwa sababu ya wanafunzi wanaenda shule. Haswa ukiangalia hapo utaona kwamba kuna mmoja ambaye alikuwa anatoka katika ziara zake na kupita, ameshikwa na watu ambao wameandamana katika eneo hili wakimuulizia umetoka wapi au hauko kwenye mtandao ukisikia kuwa leo ni siku ya maandamano. Hakuna yeyote anayekubalika kuendesha, kila biashara zimesimama katika eneo hili, haswa pia katika eneo la Kiambu. Tuendelee hivyo ama kukipita utaangalia pia situation sio mzuri mno. Mwendo wa usiku basi ilikuwa tuseme kama saa 8 hivi, hali ilikuwa tetevu mbaya mno, na hata kuna dereva moja pia ambaye alikuja na kiburi na akasimamishwa na waandamanaji kumwambia kuwa kwani haukusikia kwamba leo hakuna uendeshaji wa magari? Tukiangazia suala hilo basi limechangia kuwa upandaji wa mafuta limesababisha hakuna yeyote atakayekubali kufanya biashara katika eneo la Nairobi. Basi utaona kila mtu ako jizatiti, tairi zote zimewekwa moto kwenye barabara, kumaanisha hakuna yeyote atakayekubali kufanyika biashara katika pembe zote za Nairobi. Basi mno CBD, Kitengela au tuseme Githurai 45, kila mahali basi kumewekwa tairi na kuwashwa, kumaanisha basi hali ya anga kule Nairobi imekuwa tetevu mno na hakuna yeyote atakayekubali. Ukiangalia watu wamejaa mno, basi ni kumaanisha vitu vimekuwa wasiwasi, hakuna yeyote atakayekubali kutumia usafiri. Hata bodaboda alikuwa amembeba mtoto wa kike, lakini alipofika katika eneo hilo ililazimishwa basi kumshukisha yule binti na kuweka pikipiki yake pembeni, kumaanisha vitu zote zimekuwa live pila chenga. Mtazamaji, nami naendelea kukupasha taarifa zinapoendelea kuchepuka. Basi kama hujaiweka subscribe kwenye channel yangu ya www.masasabitv.co.ke, tafadhali bonyeza ile kidude cha alama nyekundu, alafu uturn on notification. Wakati wote tutakuwa tukiposti video zetu, utakuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zetu. Bila shaka basi tunaendelea, unaona hali Nairobi sio kawaida unavyotarajia. Utaona kwamba watu wengi waandamanaji wameasha mioto hapa, kumaanisha hakuna gari lolote ambalo linakubalika kupita katika eneo hili. Haswa ukikuja katika eneo la Kiambu utaona kwamba kuna wachache ambao wamekubalika kupita kama lile gari la miraa ambalo limekubalika kupita na hata roli kadhaa ambazo zimepita mwendo wa usiku mno. Tairi zote zimewashwa, kumaanisha maandamano ilianza usiku mwendo wa saa 6 kamili kuelekea mpaka asubuhi. Sasa mwenzangu, popote ulipo, basi nami naendelea kupasha taarifa zinavyoenda. Gari kadhaa tuseme private vehicles za peke yake ambazo zinakubalika kupita na roli kadhaa ambazo zinakubalika kupita kwa sababu kuna vitu ambazo zimepeta maalum na haswa mtazamaji. Na pia ninapoongea hivi basi Mheshimiwa Rigathi Gachagua hayuko Kenya bali ameenda UK. Haswa asubuhi na mapema tunaamkia tukiona pia hali sio hali. Kwa kawaida hakuna gari lolote linalokubaliwa kupita katika barabara hii. Mtazamaji, unaona watu wamesimama, ni tairi zimepashwa moto, kumaanisha hali sio ya kawaida. Mtazamaji, moja kwa moja basi tunapita West Bypass, tunaenda moja kwa moja hadi Nairobi ndani, tunakuja mpaka hapa CBD, tunapata pia watu wamejaa mno, wanafunzi wako pilika zao za moja moja kupili, wakielekea shule, na unaona hali sio petevu mno, na utaona hakuna gari lolote ambalo linapita kwenye njia, na hata ukipatikana unaendesha gari basi utaweza chukuliwa hatua kali kwa